Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mume alimpeleka mke wake kwa shekhe kwa sababu asomewe, amepatikana na masu shetani, yani ameingiwa na shetani. Akaenda akasomewa. Baada ya kusomewa akapandisha yule mke. Jini akasema nitatoka, akimwambia shekhe, lakini kwa sharti moja. Shekhe akamwambia hapana, toka bila sharti. Jini akamwambia shekhe, si usikilize mwanzo ni sharti gani? Akamwambia hapana, toka bila sharti. Jini akamwambia naomba nipate nafasi ya kuzungumza usikie ni sharti gani. Akamwambia sawa, zungumza. Akamwambia nitatoka, lakini nikitoka kwa huyu mke nitaingia kwa mume. Jina shekhe akamwambia hapana, wewe ukitoka toka tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe akamuuliza kwa nini wataka kuingia kwa mume wake baada ya kutoka kwa mke wake? Akasema kwa sababu huyu mume haswali, ndio maana nataka kumuingia. Shekhe akamwambia basi naomba nisikilize na mimi, toka, kisha uwe unaishi kando kando ya nyumba ya huyu mume na mke. Huyu mume ikiwa hatoswali basi muingie, la ikiwa atarekebisha baada ya kutoka hapa ataswali, achana naye. Sheikh anasema mume na mke wakaondoka, wakaendelea na maisha yao. Sheikh akampigia mke wake simu, vipi mume wako endeleaje? Asema alhamdulillah. Vipi na swala? Akasema alhamdulillah, yeye ndio mume, yeye ndio mtu wa kwanza kwenda kufungua msikiti, hata kabla ya mtu mwingine yote, yeye anakuwa number one. Kwa hivyo alhamdulillah, haachi swala. Kumbe yule mke hakuwa na mashetani wala hakuwa na majini wala hakuwa na chochote. Kumbe ilikuwa ni dile wameipanga yeye na yule shekhe, kwa sababu mume wake ilikuwa haswali. Kwa hivyo akatishika yule mume na ikawa ni sababu ya mume kufanya nini? Kuingia katika swala. Kwa hivyo tutamani sana tupate wanawake kama hawa katika jamii zetu, ili waume wapate kutengea na watoto nao pia wapate kutengea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.